Na hakuna watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja na anawachukia mno kama mtu ambaye yati ila haulai bilaunin wa yati ila haulai biwajhin akhar, anawaendea watu hao kwa rangi fulani na anakuja kwa watu hao kwa rangi fulani. Maarufu ni Rashid Lupala, rajulun, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani huu, na lazima atajwe kutokana na batil ambayo anazidi kuishindilia katika mkoa huu wa Tabora. Na Allah subhanahu wa ta'ala twamuomba kwa majina yake na sifa zake amlipe shekhe wetu Sheikh Dar, amlipe ujira mkubwa sana kutokamana na subira aliyoifanya dhidi ya bwana Rashidi. Ameivumilia kiasi kikubwa sana mpaka ikafikia baadhi ya walimu wenzetu wanafikia kumtuhumu mwalimu, mbona wafanya ulaini kwa huyu bwana, mbona walegeza sana bwana Rashidi, mbona wamlegezea sana huyu? Lakini sabur, na alipokuwa na subira, nasi pia vijana wadogo wadogo tukawa na subira, kwa sababu mkubwa lazima atangulizwe. Walillahi alhamdu awalan wa akhir. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ujasiri na akampa nguvu, akaweza kuibainisha hali yake. Na huo mfumo na hiyo manhaji aliyoibainisha shekhe wetu Abu Musa hafidhahullah ta'ala ndiyo msimamo tulionao sisi, na kila wale ambao watakuwa ni maduati katika mkoa huu wa Tabora wanatakikana wasimame msimamo huo huo. Sisi hatuna muamala mzuri wa kidawa wa kidini na bwana Rashidi Lupala, mtu ambaye ni mutalawin, mara anakula mavyakula ya hitima, mara anafanya hivi, mara anakwenda kwenye mambo kadhaa maulidi, ashirikiana wasufia, ashirikiana watu gani? Mutalawin, mwenye rangi mbili, ambaye hataki kujulikana wapi anapofanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemdhihirisha kwa tukio la shekhe wetu kumbainisha kwa wazi, na kama lawama anazozitaka yeye lawama hizo, basi lawama hizo anatakikana azirejeshe katika usawa, kwamba akatae au ashushe yote ambayo imetajwa, aseme bwana Abu Musa, uliyozungumza dhidi yangu ni mambo ya uongo na hayapo sawa, usahihi ni huu. Nasi vindakindaki na vijana wake tutakuja kurindima naye hapa, hata kama ni miezi miwili, tumvuruge vuruge katika kila hali. Makongamano mangapi yamefanyika Tabora hapa ya bwana Ilunga? Katika watu walioalikwa ni Rashidi Lupala. Makongamano yamefanyika msikiti wa Ijumaa, nani asiyejua? Akawa ni katika watu walioalikwa na akazungumza. Amefanya muamala na ikhwani mkuu wa ikhwani bwana Ilunga rahimahullah, amefanya naye muamala, na yeye ni mtu ambaye khiriju min Madinati Munawwara, amemaliza chuo kikuu cha Madina, lakini anakwenda kufanya muamala na watu wa bid'a. Na mimi ninayozungumza ni nubdhatun minha, nazungumza hivi ni sehemu tu basi, lakini makubwa yashazungumzwa na shekhe, amembainisha kwa uwazi wake na kwa mifano iliyokuwa ya wazi ya muamala wake na watu wa bid'a. Kwa hiyo katika watu ambao nyinyi ahli sunna mnaotakikana mjiweke naye mbali ni bwana Rashidi, na pakiwezekana watu kumfanyia mukatwa akatwe, pakiwezekana kutengwa atengwe, aendeshe maisha yake mwenyewe. Na haya sisi hatuyasemi isipokuwa baada ya shekhe wetu kusema, na asingesema tungekaa naye kimya mpaka subira yake itakapokuwa imefikia mwisho. Ni katika mtihani ambao umetupata watu wa Tabora.